Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Eti na nduguzo wameridhia, oh. Listawi penzi lenu, oh. Hawawezi kuwabania, oh. Mola ameshatakabari yoyoyo, mependeza na shera mbona pambe. Yo, this is TONY TREEZY.
Tony, nataka tujue ukimya wako ambao ulikuwa nao kwa muda mrefu.
Ukimya ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu ni swala tu la kimanagement, lakini nafikiri sasa hivi sitokaa kimya tena kutokana na mipango kazi ambayo watu ambao niko nao washikaji tu wananisupport na wamejitolea. So swala kukaa kimya tena Watanzania wasahau katika masikio yao kaka.
Ukienda kule Zanzibar nakwambia IT ndio mwenye huu ambao unaofanya.
Yeah.
Umerudi nao sasa hivi.
Mimi nimeonyesha ukubwa na jinsi gani naweza nikabadilika katika miziki tofauti tofauti. Wasanii wengi wanaimba lakini wengine ni ngumu kubadilika, lakini ukikuta msanii anabadilika na miziki yote, ina maana huyu mtu sio kawaida, anaonyesha kitu kikubwa na kitu cha tofauti. That's why nikafanya mziki huu. Yeah.
Aisha Vuvuzela bana.
Yeah.
Ilikuwaje?
Aisha Vuvuzela, tulikaa kama management, tukaona bwana hii ngoma tukimshikisha mdada huyu ataua. Tukamwaza kwanza bibi mkubwa kwanza Khadjakopa, lakini tukaona Khadjakopa ikawa ni ngumu kidogo kumpata, lakini tukaona bwana kuna dada mwingine huyu bwana anajua sana. Nikapata nafasi ya kusikiza ngoma zake, nikaona yes, huyu dada ataua sana. Basi tukamchagua kama management, akaja akaua, ndo dude kama hivyo unavyosikia limetoka kaka.
Okay.
Yeah.
Hakuwepo usumbufu.
No, hamna usumbufu wote ambao ulitokea mimi kufanya kazi na Aisha Vuvuzela.
Oh yeah.
Yeah.
Tegemea ngoma nyingine za namna hiyo.
Yeah, na ngoma nyingi za namna hii kama 7 hivi za namna hii tu.
Okay.
Yeah, kama 7 au 8 sikosei, lakini na ngoma nyingine tena nyingi zaidi ya sana yani. Yeah bro.
Mfano kuingiza kwenye tuzo tu ngoma hizo.
Of course, kwa sababu tuzo zimerudi sasa hivi na mimi mwenyewe siku nikichukua tuzo ina maana nitakuwa proud. Yeah, so hicho kitu ni lazima kaka.
Yeah.
Yeah.
Hivi ushapata show zikiwa na ngoma moja?
Ukiwa na ngoma moja tu ukatoa show. Sio mimi tu, wasanii wengi bwana, mtu anaweza kana ngoma moja ikahiti akapata show. Let's say Lord Music. Lord ngoma ambayo imemtoa ni ile Umekubali na akapata show nyingi, lakini alikuwa na ngoma nyingine huko. Kwa hiyo unaweza ukatoa ngoma hii moja tu ambayo ikaenda ikakupa show nyingi tu.
Yeah.
Yeah.
Na watu wakalipa 10,000.
Of course. Of course kaka.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuwa kigumu sana ukiwa na ngoma moja ukienda kuperform?
Ila ukiwa na ngoma moja afu na kuperform unakuwa usikii utamu wa jukwaa. Kwa sababu ukiimba hiyo ndio hiyo hiyo tena umeshuka tena unaanza kukaa tena kinyonge tena unaangalia sana wengine. Lakini ukiwa ya tano ina maana unakuwa unalifaidi vizuri jukwaa, unacheza na cloud.
Yeah.
Yeah.
Muziki wanakuambia ni vita sana siku hizi.
Of course. Ni kweli mziki ni vita, lakini mimi mwenyewe niko vitani na nakuwa mshindi.
Oh yeah. Hivyo vita vinakuwaje?
Watu wanatoa magoma kila siku kaka, na magoma makali, wasanii wana njaa wa bongo sasa hivi noma kaka. Kwa hiyo unatakiwa na wewe utoe migoma mikali zaidi yao na uwe mbunifu kwelikweli. Yeah.
Kwa nini Tony kaja hivi hivi tu watu wanakujaga na mambo kibao alafu ndio inafuata ngoma?
Bro, mimi siaminiki sana katika makiki. Najua na kiki. Mimi siamini sana katika kiki, mimi naamini katika muziki mzuri. Bro, mimi nimetoa ngoma yangu na watu wa wasanii wengine wakubwa wanaposti. Na mtu hujamuomba bwana bro, naomba nipostie. Unajua zile wasanii sisi wachanga tunaliaga bro, nisaidie basi kupost na ni share. Yeah, lakini sasa mimi nimetoa tu, nimekuta tu watu wana support, watu wanaposti tu kutokana na kitu kizuri. Kitu kisingekuwa kizuri mtu anapata hawezi kwanza kuposti afu kwa proud kwamba mimi nampost huyu lakini mbona dogo anajua huyu. Yeah, so ni kitu kizuri tu ukifanya basi kinaenda viral.
Au akina Makio hajakutafuta hata mara moja.
Hapana, hapana kaka. Yeah, hapana.
Wafikirie wale kufanya nao collaboration, nasema na ngoma kama 8 hivi.
Ma legend wale wana nafasi yao sana katika masikio ya Watanzania. Ikitokea nafasi nitawaita, tutafanya kazi. Yeah. Yeah.
Nataka nijue sababu ya kuto kwenda kufanya wanaita media tour mkoani.
Bwana mwanangu, mwanangu bwana na ngoma yangu bwana hapo. Sasa tunafanyaje? Hebu nisikize. Nitumie kwenye email, unamtumia kwenye email ngoma. Ngoma kali mwanangu anaitia hapo, anaipa ya time ya kutosha, tunaondoka kaka. Lakini zamani ilikuwa hizo mambo hakuna, ndio maana mtu anaweza katoka hapa anataka hadi Mwanza huko, Tabora, Bukoba, anapeleka ngoma, anasambaza ngoma, lakini nowadays mambo yamebadilika kaka.
Yeah.
Yeah.
Hivi kuna sehemu ushaendaga na ngoma yako ukarudisha bana, rudi bana. Ngoma bado sijaelewa.
Wakati naanza niliimba vizuri, lakini kuna vitu ambavyo Producer alizingua kidogo, lakini jamaa akaniambia bwana, kuna kitu sikisikii, hebu kurudisha tena kwa producer akarekebisha, rudi tena. Kwa hiyo nikaenda nikarekebisha kuweka wazungu. Kwa wasanii ni changamoto tu ndogo ndogo, yani changamoto ndogo ndogo. Ya muziki una stress nyingi kaka. Sometimes unaweza kusema dude naliaminia ili naondoka, alafu lisiondoke. Ngoma ambayo unaona ya kawaida tu, yani kwanza wipi hata unaona poa tu, kwanza nitoe nipeleke tu hivyo, lakini hii dude limeitika. So muziki una changamoto zake kaka.
Bana, stress nyingi sana.
Yeah. Nyingi kinoma bro.
Okay.
Yeah.
Inapelekea watu unapoteza mwelekeo kwenye maisha kwa sababu ya stress, yeah?
Of course. Yeah, watu wanapoteza kabisa, mtu anakuwa labda anataka kufanya kitu fulani, mawazo mengi, mtu ana bwana achane nacho, nifanye vitu vingine. Kwa hiyo stress pia inachangia watu kuyumba yumba katika maisha na vitu vingine kadha wa kadha.
Hivi mitandao ishakupotea wewe stress? Instagram, Facebook.
Watu wana comment tu, mtu ana comment kitu kikakugusa, unaona huyu jamaa kazunguka nini huyu? Lakini at the end unajua huyu shabiki, unajua huwezi kumfunga mtu mdomo, kila mtu ameomba kuongea bro. Kwa hiyo unaacha tu mengine yapite, sababu sasa usiongee nani?
Okay.
Yeah, so unavumilia, unaachana nayo tu, kwa sababu sasa kila mtu ana huwezi kumziba mtu, wewe usiongee, wewe usiongee, na kwao.
Inakuumiza siku nyingi?
Sasa na kwa huo sio binadamu kaka. Binadamu lazima aongee, atoe dukuduku lake, kwa sababu kuna mwingine anakupenda, mwingine hakupendi, mwingine anakuzimia, mwingine hakuzimii. Kwa hiyo huwezi kupendwa na kila mtu kaka. Kwa hiyo kila mtu anaona Tony bwana, mbona kazingua nyimbo na mbaya, mwingine anasema bwana Tony ngoma yako kali. Kwa hiyo hizo mimi nazichukua kama vile cha tu za kunifanya mimi niongeze juhudi na niongeze bidii katika ufanyaji wangu wa kazi.
Yeah.
Yeah.
Hivi ushakutongoza Instagram?
Hapana kaka, mimi sina mambo hayo.
Bwana, anaambia mashabiki zake pamoja, tuambie kitu gani ambacho kipendi mwaka jana, alisema rafiki yake wa kike kwenda kwenye swimming pool ya jini.
Watu wengine wanajua una kumdate, lakini hapendi mahusiano yake ya iwafikie watu. Mwingine anapenda tu kwanza kwamba bwana mimi please tusipost kwanza tufanye kitu fulani. Zinatokea hizo katika mahusiano, mahusiano mengi tu.
Wale wanakuambia ukiona amefanya hivyo, je, ni mambo gani?
Yeah. Mimi siamini sana katika eti ukimposti mtu unampenda sana, hapana. Unaweza mtu kumposti na ukawa unamuigizia tu. You get my point? Unaweza kama mtu usimposti lakini unamzimia. Kwa hiyo hivyo vitu vipo kaka.
Yeah.
Yeah.
Usha kupost mpenzi wako Instagram au Facebook au Twitter?
Swala la mapenzi. Swala la mapenzi mimi sipendagi sana kulizungumzia kwa sababu sipendi tu kulizungumzia. Yeah. Lakini hapana, sio msaliti, ila tu sipendagi kuweka mahusiano yako.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.